Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala, amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin salu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, kuuliza ni nusu ya elimu, ni muhimu sana. Ikiwa leo mambo yetu ya kidunia ya kawaida, lazima uulize. Kuna jambo fulani limekutatiza ama wataka kufanya jambo fulani, lazima utafuatilia ile namna ambayo kwamba ilivyo. Kwa hivyo ni swali ni kitu muhimu sana katika dini. Tukifanya mambo bila kuuliza na ikiwa hatuna ujuzi nao yale mambo yatatuweka katika matata. Hapa kuna maswali mawili ambayo kwamba tumeulizwa na tumeulizwa kitambo, watatusamee inshallah wale waliotuuliza kwa sababu moja mbili ama tatu zilifanya tusiweze kujibu kwa haraka. Swali la kwanza tumeulizwa, ustadhi, mimi ni mwanamke ambaye kwamba nimeolewa na kwa bahati mbaya babangu ilikuwa amefariki na sina ndugu kwa upande wa baba, nina ndugu kwa upande wa mama peke yake, ndugu ambaye kwamba tumeshare na yeye na mama, yeye ndo kawa ni wali wangu. Je, hii ni nikaha sahihi? Swali lingine tuliulizwa pia katika nikaha tu bado, lakini ni mtu mwingine alituuliza kwamba ustadhi, mimi niko na mume wangu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia nimepata kazi mimi kama mke na kipato ninachokipata kupitia ile kazi, bwana akakata ile masarifu kile ambazo kwamba ilikuwa akinipa za kila mwezi kabla sijapata kazi, baada ya kupata kazi akazikata. Je, ni vipi jambo kama hili? Kwa hivyo inshallah tutajibu kutaka msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya maswali mawili. Ama ni nani ambaye kwamba afaa kuwa waliyul amri katika nikaha? Yani ni nani ambaye kwamba anayefaa kuwa msimamizi wa msichana wakati anapotaka kuolewa yule msichana? Ndugu zangu Waislamu, ukishakujua hapa ndio utapata jibu sahihi. Je, bradhangu ambaye tumeshare na mama tofauti baba anaweza kuwa ni wali wangu? Mtu wa kwanza kwa jamhuri ya ulama, yani tukisema jamhuri, yani ni ulama wengi, kauli rajih kwa ulama, kauli yenye nguvu kwa ulama, wanasema mtu wa kwanza hapo kwamba anafaa awe msimamizi wako wa ndoa yako wewe kama msichana ni baba yako, baba yako mzazi aliyekuzaa, si baba wa kambo wala si baba aliyekulelea, hasha wakali, ni baba yako aliyekuzaa, baba yako ambaye kwamba aliyekupata wewe mtoto wake katika njia ambayo kwamba ni ya ndoa, njia ambayo kwamba ni ya halali. Wa pili ni babu yako. Babu yako si upande wa mama yako, ni babu yako aliyemzaa baba yako. Hawa tena katika sheria wana nguvu tofauti na hawa mawali ama hawa wasimamizi wengine tutakaowataja. Hawa wanaitwa katika sheria ni waliyul mujbir, ni mawali ambao kwamba wanaweza kumwozesha kwa msichana kwa force, msichana atake ama sitake, bora iwe ni bikra, wanaweza kumwozesha kwa force bila yeye mwenyewe kuridhia na nikaha itapita. Baba na babu peke yake. Hawa wengine tutakaowataja wao ni wasimamizi katika ndoa, lakini hawana nafasi ya kumlazimisha msichana aolewe na mtu ambaye kwamba msichana mwenyewe hamtaki. Ikiwa baba yuko hawezi kuozesha babu. Baba hayuko, babu hayuko, ni nani atakayekuozesha? Ikiwa wewe mwanamke uliwahi kuolewa mathalan ukaachika na ukawa uko na mtoto wa kivulana mkubwa ambaye kwamba ni ashakuwa ni baligh, huyu mtoto wako wa kivulana ndiye ambaye kwamba atakayesimamia, yeye ndiye atakayekuwa kama wali wako, yeye ndiye atakayekuwa ni wali wako kama una mtoto wa kike. Mathalan hauna mtoto wa kike, ikiwa baba aliondoka, babu aliondoka, atakuja ndugu yako. Ndugu yako gani? Ndugu ambaye kwamba ni akhu shaqiq, ni ndugu ambaye kwamba ulizaliwa uliyeshare na yeye baba na mama, ndugu ambaye kwamba ni ndugu yako wewe baba na mama, huyu ndiye ambaye kwamba atakayekuwa ni wali wako. Mathalan hauna ndugu ambaye kwamba mulizaliwa pamoja baba na mama, nani atakayekuwa ni wali wako? Ni ndugu yako ambaye kwamba muliyeshare na yeye baba. Ukiwa baba mmoja, huyu anaweza kuwa ni wali wako. Mathalan ndugu ambaye kwamba mulishare na yeye kwa baba hayuko, ni nani ambaye kwamba atakayekuwa ni wali wako? Ni ndugu zake. Angalia, ami bado hatujafika kwa upande wa ami, ni ndugu zake wale bradhako. Mathalan bradhako ambaye kwamba baba na mama alifariki, lakini ana watoto wake, watoto wake wa bradhako. Baba ndugu ambaye kwamba mlioshia baba na mama ana watoto, Yeye ndiye ambaye kwamba atakayekuwa ni wali wako, wale watoto wake. Ikiwa wale ambao kwamba ni ndugu zako baba na mama hawakubahatikia kuwa na watoto, ama walikuwa na watoto lakini ni wa kike, ikaja bahati mbaya hawa ndugu, huyu ndugu ambaye kwamba mlioshia baba na yeye pamoja ndiye ambaye kwamba ana watoto tena ni vijana, hao ndio ambao kwamba watakuwa ni mawali zako. Tuseme wale ndugu zako baba na mama, ndugu ambao kwamba mlizaliwa na baba, wao wameondoka na wao hawana watoto, ni nani ambaye kwamba atakaye kuwa ni walii wako? Hapo ndo itaruka sasa wilaya, itakwenda kwa maami. Tukisema ni maami, tunapendelea ndugu zake baba yako. Tena atakayekuwa kwanza ni yule ndugu yake babako, baba mmoja mama mmoja. Akikosekana brother yake baba yako, baba mmoja mama mmoja, itakuja brother yake babako kwa baba. Ikikosekana brother yako kwa baba na mama, ama ndugu zako ndugu zake babako kwa baba hawako, watakuja ni watoto wa hawa wa ammi zako. Ehe, wamekosekana wote sasa, hawa hakuna kabisa. Ni nani atakayeniwezesha ustadhi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote ambaye kwamba hana wali, wali wake ni sultani, yule msimamizi, yule kiongozi. Kama sasa katika nchi yetu hatuna sultani, ni nani atakayekuwezesha? Ni wale makadhi. Alqadhi waliyu liman la waliya lahu, kadhi atakuwa ni msimamizi kwa yule ambaye kwamba hamna msimamizi. Kwa hivyo usije ukahuzunika ukasema ah, madamu hawa wote hawako, kunao wajomba zangu. Wajomba hawana nafasi. Na tukisema wajomba katika Uislamu tunapendelea wale ambao kwamba wanahusiana na nani? Na mama yako. Hawa hawana nafasi ya kukuozesha kabisa katika sheria ya Kiislamu. Afadhali uende kwa kadhi useme kwamba mimi sina wali, nataka kuozeshwa, na hapo utafanya nini? Hapo utaozeshwa. Nadhani swali la kwanza litakuwa lishajibika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.